Right?
Amen.
For people of Yanga, this today's match, this one is a loss.
Kwa wale washabiki wa Yanga, mechi ya leo ilikuwa ni wapoteze.
So now as we are speaking now, what we are doing, and I've told some few people, is to try and deliver you.
Kwa hiyo sasa tunavyozungumza hapa sasa hivi, tunachokifanya, na nimeambia wachache, tunajaribu sasa kupindua meza teza, ambapo nishatamka huyu ni Yanga, nataja wazi kabisa hii ni Yanga.
We've already spoken. This is Yanga. I'm being specific. This is Yanga. So I was standing here as I've come here, and already I was seeing from 0-0,
Kwa hiyo nilikuwa nimesimama hapa nilivyokuwa nakuja hapa, na tayari nilikuwa naona kutoka kwa bila bila,
and suddenly the picture comes another one, and they are trailing.
na ghafla picha inakuja nyingine, na wapo sasa wanaongozwa
While the other team is leading.
na ile timu nyingine inaongoza.
So I was looking at it like, is it going to end this way?
Sasa najaribu kujiuliza kama je, itaishia hivi?
So far until now, I don't see how Yanga is leading.
Kwa mpaka sasa sioni namna gani kama Yanga anapindua.
Is it the match has started already?
Bado inaanza saa 4.
So how many minutes to go?
10 minutes to go.
Bado dakika 10.
Yes.
So we have 10 minutes to still speak here.
Kwa tuna dakika 10 kutamka hapa bado kwa watu wa Yanga.
People of Yanga, we have a few minutes, and please, the moment it is kickoff, we will have known already what's happening.
Kwa pale mpira unapoanza tutakuwa tayari tumeshajua itakuwaje.
All right, so we are moving.
Taking his time is Reda Halaimia. That's a good delivery though into the penalty area, and there's the opening goal of the game from the captain, Abdellaoui. Well, it took a long time to come, but it was worth waiting for. Quality stamped all over that. Terrific free kick by Reda Halaimia. And a really, really tidy header from the captain. Well, that's well played. Can he follow it through? He can. Brilliant play. Truly, truly brilliant. Predatory instincts. Fox in the box by the substitute, Bayazid.